Kuona. Nimekupigia simu zangu hujapokea. Nimekutumia SMS hujajibu. Yaani hapa nilivyokuona hapa, nataka hela niende nikasuke.
Wewe juzi umechukua hela ya kusuka. Leo nataka tena hela nyingine ya kusuka.
Kwa kama nimechukua juzi.
Sasa milioni naitoa wapi hela ya kukupa ya kusuka?
Utajua mwenyewe, mimi nataka hela nikasuke.
Wewe si uje uchukue hela juzi ya kusuka.
Eh, ndo juzi nimechukua, nimeenda kusuka, nywele zimefumuka na mba, nataka hela nikasuke.
Ha? Nywele hizo zimekuwa nyasi.
Utajua wewe kwanza unasema hai nanuka nanukia.
Sasa inanuka inanuka ya. Nywele hizo zimekuwa nyasi. Inaonekana juzi umechukua hela.
Utajua mimi nataka hela nikasuke. Sitaki tubishane. Nipe hela nikasuke.
Basi, mimi hela sina.
Una hela?
Ndio sina hela mimi.
Wewe hela unayo.
Sina hela mimi.
Hauna hela eh? Geuka huko, nipe hela nikasuke. Eh. Hii nini? Hii nini?
Hiyo hela ndogo wangu nataka nimpeleke ya ada hiyo.
Yaani mimi iwe ya ada hiyo ya nini, mimi ndo nachukua hela naenda kusuka. Utajijua mwenyewe. Wewe na ndugu zako. Mimi nataka hela niende nikasuke.
Hela ndogo wangu ya ada hiyo yenyewe.
Utajua mwenyewe, mimi hela ndo nishachukua. Kwa hiyo ukitaka hela ya ada kamtafutie hela nyingine.
Yani giza nene limetutawala, mchana jua kali linatoka, giza nene limetanda moyoni mwa watu, kila siku maugomvi nyumbani. Yani giza nene limetutawala, hatuoni mbele, hatuoni mbele, tunaona giza. Wenye kujali ushirikina wapo, wasiopenda kusomesha watoto. Yani giza nene, giza nene, mchana jua kali linatutawala.
Na ni kijana ambaye shupavu sana kwenye kutafuta maisha. Nipo napambana kwenye sanaa, lengo na makusudio ni kupambania maisha yangu ya baadaye. Sio sanaa kwangu mimi, sio kama ni video. Sanaa kwangu mimi ni maisha ambayo nategemea baadaye yaje kuniokoa katika familia zangu na mambo mengine ambayo yanastahiki yanamhusu mwanadamu kwa ujumla yanamaanisha. Kwa hiyo karibuni sana tena, hii ni Nyamisati na hapa tupo maeneo ya shule ya msingi. Kwa hiyo karibuni sana Nyamisati, wana kikundi wenzangu na wana sanaa.
Vipi wanangu hapa?
Ah, kama kawaida.
Da fresh, vipi harakati za mishemishe zinasema?
Ah, harakati mishemishe fresh inatembea bwana.
Wateja hapo?
Ah, wateja wanakuja kwa heshima vile vile.
Kama nakuja kidogo kidogo niambie nikakuonyesheni njia kwenye mizizi mizizi kidogo, si unajua ile?
Ah, njia zipo tu, njia zipo na nini si unajua? Na harakati vile vile tunakimbiza kama kawaida bado poa.
Yeah.
Unatafuta riziki kinguvu.
Ya, riziki sasa nafikiri ukikaa nyumbani unaipata. Unaambia Mwenyezi Mungu maana anakuambia mkishafanya ibada tawanyikeni juu ya mgongo wa ardhi yangu mkatafute riziki. Wewe unafikiri hiyo juu ya mgongo unafanya unalala?
Tupo kweli.
Ya wewe vipi? Wewe sema nini mwanangu?
Yeah.
Baada ya maajabu mimi nimekamata chula, si unajua ile?
Ndio.
Chula hakwenda ila yeye ndo mke wa mtu, si unajua ile?
Mhm.
Kwa hapa mimi nataka nikashenyete pale, kwani nimekuja kumng'oa mwamba hapa akanizuilie kidogo pale mimi nikapate kusheberua, si unajua ile?
Ndio.
Da, sema mwanangu kwa wake za watu wewe.
Eh.
Ja mwanangu, ipo siku utakuja kufeli.
Hawe sio kweli. Madoni mwanangu, madoni ya wafeli kwa sababu wewe mtu sawa, mtu una mkeo, kijola kimoja tangia mwaka 2019 hadi 2025 hapa anavaa hicho hicho, unafikiri demu atakosa kukuchiti?
Haijalishi mwanangu.
Ah. Demu hahudumii, unga anakopa, mchele anakopa, mafuta anakopa, kila kitu mwanangu, si unajua ile.
Poa basi sije kawa kesi kwa sababu wenzetu ni madoni.
Ah, mimi kesi kwangu sijui ya mke wa mtu, sijui mke wa shetani, mimi napita nao tu kama upepo fiu, alafu le natulia, na si unajua bwana.
Poa poa basi tupo.
Au ndo mnasema ghetto kuna maziwa?
Alafu ya ngamia mwanangu, sio maziwa ya ng'ombe. Mke wa mtu sumu, geto mimi na maziwa pipa nzima ni maziwa ya ngamia, si unajua ile.
Ndio.
Kwa hapa mimi nimekuja mwanangu, sema nini sasa? Pale kanizuilie, si unajua ile.
Poa poa, mimi nipo.
Ila yule mume yule demu yule, si unampata yule?
Yeah.
Na yule mwanangu alikuwa doni, si unajua? Akakosea masharti huko katika kazi zake akafilisika, si unajua ile.
Yeah.
Kwa hiyo mwanangu sasa hivi amekuwa mtu wa ziki kutwa anakuja kukopa kopa na duka lake la kukopa ndo lile, ndio maana mimi nalipiza. Yeye anakopa vitu, mimi nakopa mkeo.
Ndio.
Yeye anakopa vitu, mimi nakopa mkeo, si unajua?
Yeah, da.
Kwa hiyo akija kukopa pale usimkopeshe, au sio?
Basi poa, sisi tupo hapa.
Basi hamna noma mwanangu, mimi nakuja kuelekeza hapo tu mwanangu, oya mwanetu. Wewe hapo bwana, wewe vipi mwanetu unaogopa ogopa?
Mimi naenda kushebelia, unajua.
Poa poa basi.
Basi hamna noma mwanangu, ndio hivyo, usije kumkopesha mtu kweli.
Basi poa mwanetu, haina noma mwanetu.
Hamna noma msarakani yani.
Kwa heshima mzee.
Basi dua nene.
Poa.
Halo. Basi ndio hivyo shogangu, kama vile nilivyokuambia mwanzo. Eh? Ndiyo, jana kila ninavyotaka, yani kabla sijaweka tu karudi kama upepo, nikashindwa kuweka. Hivyo hapa leo ndo kaondoka hivyo. Ndio nilikuwa nakusikiliza udugu wangu. Je, leo vipi niweke tu ama? Ah, shogangu kuuliza sio ujinga. Kweli nilimsikia, aliniambia kwamba hata kesho inawezekana, ila nikawa siamini amini, ndio maana nikakuuliza. Ah, haya poa shogangu, nashukuru. Ngoja niweke hapa kabla halijarudi, maana nalijua hilo. Haya bwana, nitakuletea. Ho, mwana kwa zima jana tu nitakuletea bwana hicho kijola chako, usisumbue. Haya.
Ah, Jiniazi.
Ah, habari za siku nyingi.
Safi, naona muda tena huu hujatokea kijijini kwetu.
Ni kweli muda kabisa nimeamua nije kuwatembelea mjomba na nyinyi nyote.
Ah. Yaani ninashangaa kweli yani mjomba wenu mwanzo wakati ana hela zake mkopo muda wote nyinyi mpo kwake, lakini ndo kafilisika, ndo kwanza leo nakuona mwaka tena huu unakwenda.
Ni kweli kabisa, ni hatujakuja kumuona muda mrefu, lakini ni changamoto tu za maisha. Unajua tena vijana sisi tunachakalika chakalika. Kwa hiyo nimeamua kuja kuwatembelea. Hivi mjomba yupo kijijini hapa?
Mjomba yupo tena yupo, na mjomba wenu anapata tabu. Yaani tangu aliposhuka kiuchumi anapata tabu kweli kweli. Anaishi kwa shida. Yaani kwanza huko kwake huko huyo mkewe anavyomsumbua.
Mkewe tena?
Ah, yaani tangu aliposhuka kiuchumi anamsumbua vibaya.
Nilipanga na ndugu wangu tuje huku, lakini ndugu wangu amezingua.
Nani Seveni?
Seveni ameboa kweli.
Seveni nayo mambo yake mengi sana yule. Si kwa nini sijui.
Sasa hivi amekuwa kuwa kidogo, sio mtundu kama zamani, ametulia.
Ametulia kidogo eh. Maana yule nako yupo ndimu vibaya yule yenyewe.
Kwa hiyo sasa hivi unaelekea wapi?
Ah, mimi naelekea hapa kuna mchongo mchongo hapa naelekea. Si unajua maisha yenyewe haya tena ya kushika kuacha. Kwa hiyo naelekea hapa nenda nikafanya fanya kazi zangu hapo nipate chochote chochote siku nyumbani. Unajua na mdogo wangu yule namsomesha.
Na mjomba bado anakaa pale pale kweli?
Mjomba wako anakaa pale pale.
Kwa hiyo nikienda tutamkuta.
Utamkuta. Mjomba wako aliposhuka kiuchumi tu kaja kukaa pale. Sasa atakaa wapi mwingine? Ana hela kwenda kurudi kule kwenye nyumba yake ile kubwa. Kule anadaiwa hela kibao, alipe ndio arudi kule kwenye nyumba yake. Yeye hela anaipata wapi?
Sasa unavyoniambia hivyo maana yake nina shauku kubwa kwenda kumuona, acha mimi niwahi basi.
Haina tabu basi.
Kama utarudi huku tutaonana.
Ah, poa basi.
Haya, alhamdulillah.
Poa.
Chini.
Ah, huyu mwanamke naye mpaka sasa hivi simuoni. Bwana nimpigie simu kwanza hapa niangalie nijue atakujaje. Sikia simu inaita hapa. Sijui ataniambia nini, sijui mdau.
Halo.
Vipi hapo?
Freshi.
Una matatizo gani?
Acha hizo basi, mimi nakaribia hapa.
Ah, muda tena naondoka, umeenda kanisepe hapa unafeli bana, changamka hapo nyewe chapu unaingia hapa kichwani tu mambo anaenda, sio mpaka toka hapo tunacheleshana watu wote nje ananiangalia angalia mimi.
Nishakuwa njiani, sasa nikudanganya nini? Nakaribia na wewe.
Ah, basi baridi dakika 5 ushafika hapa sawa.
Dakika 2 nishafika hapa.
Ah, ya, ngoja nimsikilizie kwanza.
Dogo, afadhali nilivyokutana na wewe hapa. Juzi kati nimekutana na kaka yako. Kwa haraka tu kanijaza mimi hasira kabla sijamkumbusha pesa yangu. Sasa nasemaje? Naitaka pesa yangu. Nikisema hela hatajua ndogo, nasema pesa nadai kitajiri, nataka pesa yangu. Kamwambie kaka yako. La sivyo asipotoa pesa yangu nitamfanya kitu kibaya. Si umenielewa? Maana mimi hiki kichwa hiki kinaendeshwa na mizimu. Kamwambiaje kakako Shombo, nataka pesa yangu ifike kwa siku ya Jumatatu. Sawa?
Sawa.
Sitaki masiala. Na ninachokuomba, kamwambie ukifika tu pita hivi haraka, kimbia. Kimbia basi.
Ndio umefika sasa hivi? Vipi hapo?
Fresh.
Nyange ndosi. Mbona umechelewa sana? Ndio ulikuwa na yule maskini maskini wako yule.
Mimi nimekuja hapa nimekufuata wewe, haya mambo mengine achana nayo.
Unanifuata mimi unakuja muda unataka wewe wakati jamaa yeye mshamba tu yule, mimi nakuzingatia vipengele vyote alafu unakuja na baba kanga hizi hapo jau.
Kwa hiyo unanisimama.
Subiria pigo salimeni. Sio kusimanga au vipi unaishi kama mzee, achana naye jamaa yule. Ah, unafeli wewe, twende sasa uende vile.
Nayo unamuelewa kaka.
Au unazingua bana.
Ila wewe hujiamini.
Hamna bana. Yule yeye maskini tuachana naye. Yaani muda mwingine vile vitu vyenyewe anapoleta kule na kuamini ananikomba alafu yule kuliko yeye alivyo yani wewe bana muda wote ni vitu vyote unavyofanya na kuzingatia mimi, achana naye yule mshamba yule. Wewe vipi wewe?
Yani giza nene limetutawala, mchana jua kali linatoka, giza nene limetanda moyoni mwa watu kila siku maugomvi nyumbani. Yani giza nene limetutawala, hatuoni mbele, hatuoni mbele, tunaona giza.
Odi. Odi. Odi ya tatu.
Karibu. Karibu, karibu. Mjomba.
Habari mjomba.
Ah, safi. Inakuwa marhaba kwema.
Shikamoo. Kwema kabisa, habari za saizi?
Safi, leta begi kwanza tuweke ndani mjomba. Mjomba. Mjomba.
Choka hoi.
Yaani mjomba usichoke, si unajua?
Mjomba wewe acha tu. Habari za hapa mjomba?
Mjomba hapa nzuri. Habari ya kwenu kwanza. Karibu chini kwanza, karibu kwenye kiti.
Hapa kwanza msalani wapi kwanza?
Msani nenda pale, maji hapo Eh.
Hapo.
Nenda mjomba.
Leta habari mjomba.
Mjomba kwanza karibu chini hapo.
Shukrani bwana.
Shangazi yako hapa ametoka kidogo. Basi balaa tu nakwambia. Lete habari mjomba.
Ame dharura au ameenda matembezi?
Ah. Kawaida tu. Kenda kenda zake kwa mashoga za watu. Kwa sababu unajua tena shangazi yako sasa hivi charuko balaa tu mjomba. Mambo yamekuwa ovyo basi. Shangazi yako yani hata cha ukisema sikijui.
Kuhusu nini labda?
Maisha tu. Yaani shangazi yako sasa hivi ikawa yani ana matatizo kila siku. Na wewe mjomba, yani sio maradhi, yani maisha.
Vipi, maradhi au nini?
Unajua jomba, maisha yangu sasa hivi jinsi yalivyokuwepo na nini, nilikupigia simu jomba, lakini kimya, yaani taarifa yote hakuna. Ukasema tu jomba takuja, jomba takuja, jomba.
Mjomba najua. Changamoto tu mjomba, tusameane tu kwa hilo.
Mwaka tena unyomba.
Leo mama yako.
Au sasa hivi baada ya mimi kuwa nimeshuka kiuchumi, wakwe zangu mnahisi labda kama vile labda siwasaidii, mnahisi kama vile mnahisi nafanya makusudi.
Hamna mjomba, sasa wenyewe tumejisuka ndio maana tumeamua kuja. Maana kwa mimi nije na mdogo wangu Sevena. Yeye mdogo wangu mwenyewe vile kazingua vile.
Ah, na wewe Seven naye anasemaje?
Sasa na jambo sasa hivi kakua kua kidogo, hana ule mtoto wa zamani.
Ah.
Yala
Ah, jomba ule tundu bwana, mimi sijapata kuona. Ah. Seven bwana alikuwa yani ugomvi nakwambia kuwapiga wenzie mawe, yani ilikuwa balaa moja kwa moja.
sasa hivi katulia kidogo.
Ah, siamini. Siamini kabisa yani. Seven katulia.
Yaani kama angelikuja ungemwona lakini amezingua.
Eh.
Unajua tena.
Unajua nimemisi sana kumuona.
Nilimwambia lakini ameleta ubishi.
Ila haina shida mjomba, karibu sana. Shangazi yako kidogo ametoka hapa, lakini mimi nipo, haina shida, tupo tunapambana. Basi nisubiri kidogo hapa. Kuna mazingira ni seti seti kwanza hapa. Upate chochote kitu mjomba.
Haina shida.
Ah, sawa.
Hivi yule mwanamke ananichukuliaje? Eh? Hapa bila kutumia akili nitakuwa sifiki mbali. Sasa cha kufanya nisimamie mdogo wangu asome, tena asome, nipambane, nipambane ili mdogo wangu asome. Maana nikimfuatisha mwanamke naona hana dalili ya kubadilika, kila siku ndo anazidi uchizi. Mezali ameniendea kwa mganga na anajua amenishika. Eh? Akiniona nimebadilika kidogo tu, anaweza akiniendea kwa mganga kweli mwingine, alafu nisijue nikaingia matatizoni. Sasa iweke dawa yake jikoni ili mradi niachane naye. Nimsimamie mdogo wangu asome, tena asome. Maana yeye ndo kila kitu kwangu, yeye ndo msaada wangu wa baadaye. Yaani akisoma yeye, tafaidika mimi baadaye. Ndio.